Katika mojawapo ya kumbi zilizoko kwenye majengo ya Mahakama Kuu ya Milimani, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliongoza jopo la makamishna wake kuangazia rufaa 67 kutoka maeneo mbalimbali ya uchaguzi zilizotokana na zoezi la kukagua stakabadhi za wagombezi. Miongoni mwa waliowasilishwa mbele ya jopo hilo akiwa mgombeaji wa useneti jimbo la Nairobi kwa tiketi ya ODM Edwin Sifuna. Utata unaomzingira ukiwa ule wa sintofahamu iliyogubika uchaguzi wa mchujo, huku mlalamishi akidai kuwa mazingira yaliyopelekea Sifuna kukabidhiwa cheti cha chama hicho hayakuzingatia sheria.
Instead of hearing the dispute and determining was these nominations conducted in accordance with the law, the PPDT decided to say, go back to the National Elections Board of ODM. And mind you, ODM was the first respondent in that case.
What I would like is a decision on the issue of the jurisdiction of this commission. And if it is found that you have the jurisdiction to entertain such a claim, then you can give me time for me to be able to instruct counsel.
So let's give our ruling a decision tomorrow, whether we assist of the matter or not, then we pick it up from there.
Huku wengi walio na kesi wakiwa wagombezi wa wawakilishi wa wadi, sababu za wengine wao za kuachwa nje ziliacha makamishna wakiangua kicheko.
Kwa sababu time ilipita. In fact aliniambia aende aongee na Mungu wake, tuonane kesho yake. Nikaenda usubuhi kesho yake kuonana, akaniambia Mungu wake amemwambia the best thing ni tuje hapa. That's why I'm here.
Could not raise the 500 signatures in time after all my nomination documents were snatched by strangers who attacked me with a motorbike a day before nomination.
Huku haya yakijiri, baraza la magavana limeshutumu IEBC kulenga baadhi ya magavana visivyo kwa kigezo cha nidhamu baada ya ripoti iliyowasilishwa kwa tume hiyo kutoka kwa tume ya kupambana na ufisadi EACC kuashiria kuwa magavana wapatao 12 wamefeli kutimiza matakwa ya kikatiba kuhusu nidhamu.
To date, no governor has been charged for any offense in a court of law. Hence, there is no constitutional basis for barring anyone who has not been charged, found guilty, and exhausted all appeals avenues within the Kenyan judicial system.
Can't be about governors every day. Give us a break.
Aidha, IEBC inashikilia kuwa itaangazia orodha hiyo kwa makini kabla ya kutoa uamuzi wake. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.